Migongano ya ufugaji na hifadhi, ambapo ile sheria sijui ilipitaga wapi, sijui tulikuwa tumelala au ilikuwaje, ile kwamba ng'ombe wakiingia kwenye hifadhi alafu wanataifishwa wote. Hapana, hapana, hii kitu sijui ilikuwaje, sijui kama ni ya miaka ya karibuni, sijui nilikuwa nimesafiri, sijui nilikuwa nimeenda wapi sikumbuki vizuri, lakini ilipoanza utekelezaji wake tumepiga kelele muda mrefu kwa kweli kwamba hii sheria ni tatizo, ni sheria dhulumati kabisa, kwa sababu sasa ng'ombe hawana akili, yeye hajui mpaka uko wapi nini. Na siku hizi ukitazama wanaochunga wengi mifugo ni watoto wadogo au vijana wadogo, wakati mwingine wanacheza mpira, ng'ombe zimeshaingia kwenye mpaka wa hifadhi. Sasa wanachukuliwa wote, wanauzwa, yani ni ukatili ambao. Lakini tembo hao kila siku wanajibu maswali Mheshimiwa Waziri hapa na naibu waziri wa maliasili, wanazurula, wanakula mazao ya watu. Sasa basi iwe equal opportunity kwamba tembo nao akiingia kwenye shamba la mtu basi mali yake.
Hawa watu hawafati utaratibu, hawafati GN, hawafati chochote. Ukienda pale kuna GN namba 235 ya mwaka 1968 iliyosainiwa na Mwalimu Nyerere, inaonesha mipaka yote kuanzia chini mpaka juu upande wa ile mbuga. They just don't care. Mwanakijiji mmoja ng'ombe wake 250 wameswagwa, wameingizwa mbugani. Hii hapa risiti aliyoandikiwa ya shilingi milioni 25. Ng'ombe 250 ikiwemo ndama ambaye hana thamani ya shilingi 20,000 analipishwa shilingi milioni 25. Mheshimiwa Spika, milioni 25. Fikiria hata mbunge mwenyewe ambaye anapata mshahara hapa aambiwe kutoa shilingi milioni 25. Milioni 25. Ukichukua hizi karatasi, bei, mwingine ana ng'ombe 54 analipishwa shilingi 540,000. Mwingine ana ng'ombe 54 hao hao analipishwa milioni 5,400,000. Risiti feki. Watu wanalipishwa mpaka shilingi milioni 100. Hebu imagine katika nchi hii milioni 100 unamlipisha mfugaji. Ng'ombe zaidi ya 15,851 wamekamatwa na watu wa TANAPA. Kijana mmoja babake alikamatwa ng'ombe 400.
Wamekamatwa kwenye buffer zone au ndani ya hifadhi?
Nazungumzia masuala ya buffer zone, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika. Kijana mmoja ng'ombe wao 400 wamekamatwa, wamefanya kesi, wamefika mpaka High Court. High Court imerule kwamba apatiwe ng'ombe wa kwao 400, amekuta ng'ombe 25 peke yake. Huo ndio unyama ambao watu wa nchi hii wanafanyiwa, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Heche, japo sina hakika sana na kinachoendelea huko, lakini Tarime mimi navijua Gibaso nini vyote vijiji navifahamu vile. Huwezi kuweka buffer zone kule kwa sababu ni hard edge. Mpaka ni huu, mpaka.